Yes, mambo vipi mtazamaji wa TZ Trends, karibu sana kwenye exclusive interview na brother yangu Rhino King Faru. Stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni.
Sema Tyson Faro.
Tyson Faru amenipa jina jingine sasa hivi hapa. Stories zilikuwa nyingi sana na tumepiga sana simu kwa bwana Rhino, lakini wapi tukawa tunamkosa au niko sijui mkoa niko wapi Nikamwambia bwana sisi tutakupata, tukazunguka zunguka, tumekutana naye mtaani tu, yuko kwenye mishe zake, tukaona so swala, ngoja tupige naye story. Inakuwaje brother?
Kama kaa.
Wema.
Ya kwema.
Mbona kama kinyonge?
Hakuna unyonge, mimi sio mnyonge, unajua always mimi sio mnyonge.
Okay. Tuongelee kwanza The Future. The Future sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani tunafahamu, alafu tumekuwa tukitegemea shows ambazo tunazifanya kila siku. Mchakato uko vipi?
Unajua usitake kusema, yani usitake kushindana na Mother Nature. Ramadhani ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga kujua kwamba Ramadhani itafika na band itakuwa na short break kwa kipindi cha Ramadhani, then baada ya hapo band itaendelea na biashara yake kama kawaida.
The Future na familia kubwa pale. Yaani nataka kufahamu pia kuhusiana na hawa watu ambao wapo wanafanya kazi The Future. Sasa hivi mazingira yao mmewatengenezea vipi wewe kama kiongozi?
Nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kaa kwenye akafanya kitu ambacho hakimlipi. Kwa kama The Future umeona tumeungana vijana kufanya hicho kitu, ni kitu ambacho kinatulipa. Yeah, kwa hiyo ni hatua tu, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba The Future tumeweza kufanya vizuri. Yani kwenye upande wa category ya music ambayo nilikuwa nimeanza kuintroduce The Future imefanya vizuri, na nafikiri nikwambie tu kwamba nafikiri mwezi Mei tutaingia sokoni rasmi. The Future itakuwa inaingia kwenye music industry rasmi. Sio tu bendi ya kupiga covers, hapana. Cover ilikuwa ni moja kati ya njia sisi kuweza kuelekea kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo ndoto yetu kubwa sasa hivi ni kwenda kutengeneza original music. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari na nyimbo ziko tayari, na mwezi wa 5 tutafanya announcement kuhusu what's gonna happen.
So far mpaka sasa hivi tumefikia yale malengo ambayo tulikuwa tukiyatamani kuyafikia mpaka sasa hivi.
Kwa malengo ya kuwa own band nimefanikiwa alhamdulillah. Kuwa na band kama The Future is a dream come true kwangu, na ni kwa sababu tu mimi sina mbwembwe sana, umeelewa? Lakini ningekuwa na mbwembwe ningeweza kufanya vitu vingine vikubwa sana, lakini bado still niko kwenye hatua za uwekezaji. Msoma nafurahia tu ile kikawaida, ili ushansoma nisifurahie kupita kiasi wakati bado sijafikia malengo yangu. Still malengo yangu ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa na band ni moja kati ya ndoto yangu moja. Sina ndoto moja tu mimi, na ndoto nyingi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo moja kati ya ndoto ya kwenda kukamilisha ndoto zangu, safari ya kwanza imeweza kufanikiwa na tunaelekea kwenye step ya pili, na Tanzania watakuwa ni mashuhuda. Tuna muziki mzuri, I swear to God. Hawajawahi acha nikwambie, nilikula kiapo kwenye maisha yangu kwamba nilikula kiapo mimi Rhino kwamba kwenye maisha yangu nitakuja kufanya muziki ninaoupenda ambao naamini Watanzania wataupenda pia, kama nikipata band. Na ndio kitu kikubwa ambacho kiko ndani yangu. Kwa hiyo kama Watanzania kwa wakisikia nikiimba nini, hawajaipata kitu kikubwa kutoka kwangu, uandishi wangu mimi Rhino ambao natamani Watanzania waweze kusikiliza, melody zangu ambazo ni unique, sexy and I don't know. Kikubwa tu ni kwamba tupeane muda na mashabiki wawe na subira, wasipush sana, inatufanya tutakuwa na pressure, tunafanya vitu kwa pupa, lakini kwa sababu tumeweza kuzoea hizo sauti, tulikuwa ni wageni kwenye game, ilikuwa ni mambo mapya kwetu, lakini tumeweza kuzoea hizo sauti. Sasa it's about time tunataka tuanze kufanya hizo process. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye unaangalia TZ Trend saizi, it's your time to support. Ni follow kwa Instagram, subscribe kwa YouTube channel, listen to my music on Boomplay and everywhere.
Niliona pia ulishare kuhusiana na project ambayo ulikuwa unafanya na I mean, alikuwa ni Domokaya au Mandojo?
Ni Domokaya. Domokaya is my dog.
Domokaya.
Domokaya is my brother. Ni moja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana, ni rafiki yangu of course kwenye music industry is my brother, lakini ni rafiki yangu almost muda mwingi tunakuwa tuko pamoja, ananipatia skills, umenisoma. Kwa hiyo ni brother ambaye mimi I have fun kuwa naye close, yeah.
Tutegemee hivi karibuni ama ni project ambayo mmeiandaa tu and then imekaa stop?
Kuna many projects, tuna projects nyingi sana, acha tu niseme hivyo, tuna projects nyingi sana mimi na brother, kwa sababu brother always anapenda, ni brother ni chizi muziki, unajua. Kwa hiyo na enjoy sana. Umeongea kitu ambacho kimenigusa. He's my brother of course, na tuna kazi nzuri ambazo watazisikiliza Watanzania pia, kwa sababu The brother got talent, Sam, na appreciate. Ni mmoja kati ya watu ambao wametuinspire kwenye music. Unajua kupiga lile gitaa na kuimba it's not easy. Kwa hiyo the guy amefanya hivyo kipindi ambacho sisi tulikuwa hatujui kama muziki ni nini, mpaka leo hii anafanya hicho kitu. Kwa hiyo the guy yuko mbali sana kwenye music. Kwa hiyo waga na respect na napenda na enjoy.
Mara nyingi tofauti unakuwaga vipi kwenye kufanya kazi na watu ambao ni ma legend kwenye muziki kama Domokaya and alafu unakuja kufanya kazi na msanii mwingine ambaye ndio mpo kama kwenye the same level ambayo mnafanya muziki?
Domokaya ni legend kwa sababu tu aliwahi kutoa nyimbo before miaka hiyo ya nyuma, lakini his spirit yake sio legend, it's a new artist. Unajua ni msanii wa kizazi kipya kabisa, yaani msanii ambaye tuseme ni new generation, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kwenye maisha yake anavyo ambavyo Watanzania hawajawahi kuvisikia. Kwa hiyo na vyenyewe ni vya kale, sio vya kale, ni vipya. Kwa hiyo watu wanatakiwa ku appreciate hicho kitu. Kwa brother anapotoa song, usijudge moment iliyopita, ina nyimbo zake. This moment ni mpya na ina nyimbo zake pia. Kwa hiyo it's a new generation artist na mimi namkubali. Huwa na enjoy.
Nilichogundua Bwana Rhino, wewe ni mfuatiliaji sana wa I mean, kazi zetu ambazo tunazifanya kama TZ Trends, na moja kati ya kitu ambacho ulitushangaza ni pale ambapo ulishare kwenye story ambayo tulikuwa tumeiweka ikimuhusu Harmonize kwamba bana, yeye alikuwa anafanya mazoezi akasema mtu yoyote ambaye ana tatizo naye anajiweza aje aingie ulingoni, na tukaona umeshare hiyo caption ambayo tulikuwa tumeiweka pia kwenye video ambayo tumeipost YouTube, alafu ukasema bwana TZ Trends, hebu mfikishieni ujumbe.
Mjanja mjanja. Kiukweli mimi napenda sana TZ Trend kwa sababu napataga fresh news, alafu mbali sikuwa na fresh news zinakuwa ni za uhakika. Yaani TZ Trend ni ngumu, you guys mnafanya kazi nzuri. Ni ngumu sana. Kwa hiyo nilivyoona ile habari pale nikasema, hey, hii dude iko serious eh? Unajua kwa sometimes watu wana edit nini ma caption, unajua zile. Na of course niliguswa kwa sababu mimi pia niko kwenye game, au sio? Mwanaume mwenzangu kutamba kiasi kile, nikasema what this? Kwa kitu gani? Kwa kitu gani hasa cha kuweza kusema kwamba kupiga padi tu siku mbili utambe kama unaweza kumkalisha muone yoyote? No, nikasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nina uwezo wa kumkalisha. There's nobody kwenye industry ya game ya hawa vijana wenzangu, yani sisi hapa 2005 kuja juu.
Mtu anajiuliza Rhino ana shida yoyote na Harmonize, kwa sababu Harmonize kwenye caption yake pale alisema mtu yoyote ambaye ana tatizo naye.
My brother, hakuna haja ya kuwa na tatizo. Umetangaza vita. Okay, mimi nakubali na tatizo naye ili aingie ulingoni. Okay, nimekubali na tatizo na wewe brother. Welcome to the ring.
Hii spirit tumeipata wapi mzee wangu?
Kwani yes spirit ya kutangaza vile kwamba nataka mtu kwenye ring alipata wapi? It's the same same spirit, guys. Unajua nyinyi watu wanachukulia negative sana vitu. Mimi sikutaka mtu apublish habari yangu. Mimi nilipost nikasema natamani kufanya boxing na mchizi kwa sababu yeye ametangaza. I respect his career, of course, ni big artist. Umenielewa? And I'm a big artist too kwa nafasi yangu. Umenielewa? Kwa hiyo yeye kusema kitu hakumaanisha kwamba kuna rank fulani ya mwanamuziki inatakiwa am challenge. So I'm here to challenge him. Na tayari nilishamwambia, na cha kumwambia tu ni kwamba tayari nilishaleta na watu wangu trainers. Nitakuwa nao soon as possible, and in these 2 days watakuwa wako hapa na gym safi kabisa, unyamwezi mwingi, ili kuhakikisha kwamba niko tayari kwa pambano. Nitalisubiri hata ikiwa ni miaka 10, lakini shida yangu lazima nimkande. Lazima nimkande.
Au matrainer wametoka wapi? Maana unaniambia umewaleta.
Relax, relax. Nataka achague taekwondo, martial art au angalie, yani angalie atapoweza kucheza yeye. Tupige mawashigeri au tufanyeje? Sitaki, unajua nikwambie kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo. Ukitamba kama hivi tunaibuka tunakuambia sawa, tuingie ulingoni. Usijiangalie. Tetea hadhi yako upande huu. Huku sio kwenye muziki, huu sio muziki bro. Sawa, huku sio muziki. Sisi ni wana muziki, lakini huku tumekuja kwenye nchi ya watu wengine. Hebu imagine tu akiduku anasikia mchezo, anasikiaje? Anaona raha sana, anasema yes, the guy, the promoters. Let's promote our brothers. Tukutane ulingoni kuchape. Jibu, sema chochote, waambie Watanzania mimi nimeshindwa na Rhino. Yes.
I'm a champ of course. Nisikilize nikwambie my brother. Nawashukuru kwa habari. Mlinipa habari nzuri. Acheka. Mlinipa habari nzuri sana TZ Trends. Congratulations and thank you. Nyie ndio mmekuja kunipatia crown ya mimi kuwa the first champ kutoka kwenye industry ya Bongo Flava kwenye upande wa masumbu. Rhino King. Nitampiga, nitamsaga, nitamtafuna kweupe.
Kwa tangu ambavyo ulitangaza mpaka sasa hivi bwana Harmonize hajaongea chochote. Urahisi atakuwa na kuogopa.
Lazima baraza likae, management lazima wakae, kukubali kubeba aibu au kuomba radhi kwa game ya Bongo Flava kwamba hapana, tulikuwa tunatania, was a joke. Lakini kama ni serious, tukutane kwenye ring bro.
Hii tumeona pia baadhi ya wasanii hata South Africa siku chache tu imefanyika pambano kama la masumbwi. I mean, Cassper alikuwa anapigana na Nak Music na akapigwa Cassper. Uko tayari kwa ajili ya maumivu? Unaweza ukapigwa na bwana Harmonize. Uko tayari kwa ajili ya maumivu?
Champ apigwe bro, acha kuogopa, acha uoga. Una wasiwasi? Look at you. Una wasiwasi? Na mwingine atakayeingia sio yeye, na mwingine atakayeingia amalizi round mtu, nakwambia usete masiara kabisa na michezo. Huku sio kwenye muziki, tuheshimu career za watu. Kama hauna power, stay back.
Pambano la raundi ngapi unalitaka?
Round? Are you talking about rounds? No guy. Mimi nataka kubali kuingia ulingoni. Nimpangie sekunde atakazokaa yeye akiwa hai kwenye ring. Of course. Unajua round ina dakika ngapi?
Inategemea na mchezo gani yani ambao mnacheza.
Ndio utajua sasa, tuta divide. Watatuambia wanaojua hizo sheria, lakini lazima nimtoe. Lazima nimtoe na uhakika.
Mazoezi tumeshaanza kufanya tayari.
Mimi niko fit kwanza always. Uangalie mimi ni Rhino, Niko fit of course. Sasa nikifanya na mazoezi nitakuwa ni bad. Kwa hiyo nafikiri nasubiri yeye ya confirm. Akiconfirm then nitaingia sasa kiwandani ili kuweza kuandaa shughuli.
Lakini bwana Rhino, mpaka tangu ambapo umetangaza nimeona tayari kuna watu ambao nao wameingia katikati wanaotaka upambano. Kuna bwana Mwijaku ametangaza kwamba kwa mtu ambaye anataka kupigana na Harmonize aanze na yeye kwanza, huku akiwa ameweka video ambayo yeye yuko mazoezini.
Mwijaku ni kaka yangu, sitaki kumkosea heshima. Mwijaku ni kaka yangu, sitaki kumkosea heshima.
Lakini naye ametaka mpambano.
Yesu mchongo kwangu kwenye huu mchongo. Mimi mchongo wangu ni yule alitangaza vita na sisi. Siko personal. Turudieni, tuende kwenye mada. Siko personal. Umetangaza dau, watu wamefika bei, fanya biashara. Kwa mimi brother Mwijaku kama nataka pambano na mimi, Rhino anaambia mdogo wangu nataka pambano. Sawa? Asibebe kwa sababu nimesema kwamba nataka kama kuprotect. Hakuna haja ya kuprotect vitu. Sawa? Kwa hiyo brother na mheshimu, naamini ya kumaanisha alitaka tu achangamshe shughuli.
Anaweza kawa anatania.
Of course, kwa sababu haiwezi kuwa serious.
Mtu mwingine ni ndugu yako mwingine bwana Baba Levo, naye ameingilia kati umchongo. Anasema kwamba anataka pambano la raundi 9 na bwana Harmonize.
Baada ya kusikia mimi naingia kwenye pambano, akataka naye aingie. Na yeye nitamchapa.
Utamuunganisha Baba Levo.
Na yeye aseme nitamchapa.
Lakini ametaka kupambana na Harmonize.
Alikuwa anasubiri mimi niseme ndio aingie mbele. Na ukierere aje mbele na yeye nimchape kwanza. Tena nianze mazoezi na yeye kabla ya kufika kwa Harmonize, kwa sababu naona hili ndio litakuwa ng'ombe la kwanza, punching bag.
Amekuwa na kuingilia sana kwenye harakati zako.
Atajijua na maisha yake, nitamchapa. Ni vita. Hii ni ngumi, huku ni vitu vingine. Hatupigani nje kwa sababu hii iko kisheria. Tuwekewe singboard vizuri, crowd itakuja pale expensive price, kwa sababu wananiamini of course. Na nina watu wanasema Rhino ingia ulingoni, nitampiga. Pale ni sheria, hatupigani pale mambo ya kushika vitu wala mawe. Pale tunakaa, unanipiga pakati, unanipiga nikudondoshe. Na wewe kama uko tayari njoo nikudondoshe, acha kuvamia vamia. Ugomvi haukuhusu, relax.
Unatoka vipi hapa? Tamko rasmi ambalo labda unalielekeza kwa Harmonize na hao wote ambao wanaingilia kati sasa pambano ambalo wewe unalihitaji na Harmonize mwenyewe akiwa ametangaza.
Siku moja inamtosha sana. Siku moja inamtosha yeye kutafakari kama kweli yeye si champ. Akikaa kimya mpaka siku hiyo ikaisha, ina maana mimi ni champ, mimi ndo champion. Sina la zaidi ya hapo. Yaani kwamba ikiisha siku ya kesho, ikiisha siku ya kesho, nitafute mdogo wangu, nijikabidhi kombe na mkanda wangu, mimi ni champion wa game ya Bongo Flava.
Kwa nini tusingempa masaa 48? Kama siku moja masaa 24 atakuwa kama machache sana kwake.
Nashukuru umemuombea. Mshukuru mwanahabari amekuombea. Na muongezea masaa. Hayo mangapi umetaka?
Masaa 48.
48 yanakutosha.
Aweze kujiandaa na kujitafakari.
Kwa sababu sio kupigana tu, anatakiwa kwanza akubali kwenye moyo wake, afu aseme nimekubali. Baada ya kusema nimekubali, watu wanaweka fedha. Mimi tayari watu wapo kuweka fedha upande wangu. Tunakutana ulingoni. Waweke fedha watu, tutengeneze mamilioni ya fedha. Ni lazima tukutane ulingoni.
Na maana mapromota wameshapatikana.
Mimi nimekuja kutetea kitu ambacho mimi nimejifunza. Sina experience nacho kama mimi sio professional. Lakini kwenye level yangu ya muziki najua na sio professional. Tunakutana huko. Yeyote sio nani sasa wewe, hebu nitajie. Hebu anza wewe bwana.
Kama hao wamejitokeza, bwana Mwijaku, Baba Levo.
Achana nao miemko. Miemko, mimi niko serious. Sitaki, sizungumzie miemko kwenye hili swala. Achana miemko. Tukutane kwenye ring. Brother, tukutane kwenye ring. Confirm, tukutane kwenye ring. Masaa 48, 24 ya kwangu na 24 ya bwana presenter yamekutosha sana kwenye kufanya maamuzi ya hili swala. Tukutane kwenye ring. Tukutane kwenye ring. Nasemaje?
Kutana kwenye ring.
Asante.